Ambalo limekuwa likitumika sana hasa kunapotokea kwamba kuna mahali hasa kwenye ajali. Huko Ulaya walikuwa na ajali nyingi sana hasa za magari, wakasema wanataka kuwa na Vision Zero kwenye kuondoa ajali za barabarani. Sasa hii Vision Zero tunazozungumza sasa hivi, lengo lake hasa ni kama hilo hilo, na kama nilivyokuwa nafanya presentation wakati huo nilikuwa nasema imeonekana kwamba kuna ajali nyingi sana zinatokea katika mazingira ya kazi. Sasa ajali hizo ni kwamba zinakula hela nyingi sana za wananchi. Kwa mfano katika nchi ambazo wamefanya utafiti wameonyesha kwamba kati ya asilimia 3 mpaka 4 ya pato la nchi linaliwa na hizo ajali zinazotokea. Sasa tukasema shirika Association ya Social Security Institution wakasema haiwezekani taasisi zinazohusikana na mambo ya fidia ziwe zinakaa na pesa tu kwa ajili ya kusubiri watu wapate ajali. Kwa hiyo wakaanzisha Vision Zero kwamba tutumie pesa zile ambazo zipo kwa ajili ya kuzuia watu wasije wakaumia. Kwa hiyo kimsingi Vision Zero tunazozungumza maana yake ni kwamba tunataka tupate ajali sifuri sehemu za kazi, ambayo itakuwa ni kazi moja ngumu sana, na tunasema kwamba hii ni safari. Sasa hivi tumeanza, itafika mahali kama tulikuwa na ajali 20 kwa siku zitapungua, zitakuwa 5, zitakuwa 2, zinakuwa mwisho kabisa. Hata ikichukua miaka mingi itakuja ifike mahali hatupati ajali kabisa.
Tumetumia fursa hiyo vile vile kuwafundisha swala zima la Vision Zero, kwa sababu hiyo ni mkakati maalum ambao unawezesha waajiri sasa kuanza kujitathmini wao wenyewe, kuona namna gani wanaweza kurekebisha mazingira yao ya kazi pasipo kushurutishwa. Kwa sababu inatusaidia sana mtu kama akijirekebisha mwenyewe na akaweka mazingira safi, mwisho wa siku ukienda pale inakuwa rahisi hata kuwepo kuna nini kumfuatilia. Kwa hiyo wadau wengi wameitikia hiyo, na ninatoa wito kwa hata baadhi ya maeneo mengine ya kazi, tukienda kufanya vikao vya wadau washiriki katika hizi kampeni ya nani, kwa sababu hizi kampeni zitawasaidia sana na zitaepusha sana mambo mengi ambayo ya kazini, faini na majanga ambayo yapo kazini.
Naomba mafunzo haya pia yaweze kwenda nje ya mji ili kila mtu aweze kujua utaratibu wa kufanya biashara kwa kupitia OSHA.
OSHA sio mbaya kama tulivyokuwa tunaifikiria mwanzoni kwa kutokana na elimu tuliyopata. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, OSHA ilipokuja ilikuja kwa approach ambayo sio nzuri sana, approach ya kutoa adhabu kabla ya mafunzo. Lakini kwa mafunzo tuliopewa leo sasa tumepata mapokeo ambayo ni chanya na ambayo yatatuwezesha sasa kucomply na zile sheria na kuweza kufanya yale ambayo yanatakikana kwa mujibu wa sheria.